Unajua pia huko Ufaransa niko na marafiki.
Niko ubaya sana, wacha nikuambie.
Say hi to them.
You mind your business.
Yes. Just say hi to them.
Utafanya nikutukane hapa hewani bure. Nikutukane nitoke kama nimeendanga.
Nitukane ndio mimi sina mdomo ya kunirudisha.
Unataka kubishana na mwanamke hewani? Are you normal?
Si ndio mimi kutukana na kutukana.
Unataka kubishana na mwanamke hewani? Ni mwanamume gani una aibu?
Nani alikwambia?
Unataka kubishana na mwanamke?
Mdomo. Mdomo hakuna hakika na kiume, mdomo ni mdomo.
You have no shame. Katika ukumbi wa SwalaKuu leo hii. Well, I've seen this story. Nikasema we, hii dunia watu wako na kuna mambo ya ajabu ajabu. So huyu msichana anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi nje Munai. Na alikuwa na mchumba, walikuwa wanachumbiana.
Yes.
So akawa akiwa anafanya kazi nje, akawa anamtumia huyu jamaa pesa. Alikuwa anaamini kwamba walikuwa wanajenga mahusiano na pia walikuwa wanajenga, they were just, wanasaidiana kujijenga, kujengana.
Yes.
So vile anatumia mtu wake ana invest of course kwa wao wote wawili.
Yes.
So wakija wakioana hali itakuwa wako sawa financially. So ametuma pesa karibu zaidi ya miaka 3 Munai.
Yes.
Anakuja kugundua kumbe huyu jamaa kumbe hata alikuwa na mke. Hata ni pesa yake huyu jamaa alichukua akapeleka akalipa mahari.
Yes.
Unaelewa?
Akajipanga nayo.
Akajipanga nayo. Sasa yeye katika tafuta tafuta zake, hasira zake na kusikia uchungu, akaenda akauliza uliza vijijini, huyu jamaa anaweza mfanyaje? Akapelekwa kwa wangwana Munai.
Yes.
Akaendea huyu jamaa. Well, I don't know how true this is because first of all me I don't believe in those things as much as najua zipo. Dunia najua this world is very spiritual by the way.
Aende wamroge wamchanganye akili.
Jamaa akachanganywa, kwanza akapata ajali, akapoteza kazi, bibi akamwacha. As we speak right now huyu jamaa anaishi kwa mamake mzazi.
Yes. Alifanyiwa maneno.
We!
Unafanyiwa maneno yani kila kitu yako inagonga ukuta.
Sasa dada mwenyewe anasikia saizi ati ana regret. Anasema sasa atarekebisha aje hizi vitu?
Sasa hapo tena tu niende aombe msamaha na pull out hizo lakini sasa unajua tena mtu ashaumia, amepoteza kazi, amepata ajali na ni wewe ulifanya hiyo mambo yote tena ni kutubu tu na kuomba msamaha.
Unajua that's why sometimes by the way kuna vitu zingine watu hujiweka ndani si sawa. Unajua watu kukosana mambo hufanyika.
Watu rogana wanasameana.
Just no, just. I was not going to say that is too heavy. Mimi nilikuwa nasema mimi nilikuwa okay, sijafika hapo.
Not tu usifiche, watu wanarogana na wanasameana, nakwambia nilikuendea by the way, naomba msamaha, nisamee.
Mimi nilikuwa nasema sijafika kiwango hicho. Nilikuwa nasema ni kuwa watu kukosana, people move on with their lives. Hiyo yako ni too heavy.
Na mimi nakwambia watu wanarogana tena na unajua mpaka nani alikuroga na mnasameana na mnaendelea mbele.
Na utajuaje alikuroga? Unajua there are things you cannot quantify Munai kama urogi.
Yes.
Wewe umewahi kuona urogi na macho?
Kuna watu wanarogana tena. Yaani wewe mtu watu nakuroga mambo yako inaenda tu, yani inagonga ukuta tena, yani kila kitu najaribu haiwezi, unaenda huko.
Mnaambiwa muombe amsikinde kwa sababu uko hapo confidently unaongea mambo ya urogi wewe. Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwa YouTube at Radio Citizen FM.
Mimi wazana mimi naweza kuroga mbaya sana.
Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015 rafiki.
Niambia watu wachanjwe.
We, hii dunia si mchezo nakwambia.
Ukae rada. Rafiki yako ndio adui wako. Huyo uko naye studio ndio atakumaliza. Kwa hivyo lazima ujichunge. Kama mimi najichunga vibaya sana tena hata kujaribu chochote, utakuwa una waste time and your money.
Sio unataka kunimaliza.
Mimi nitakumaliza kitu kidogo sana wewe. Usianze na hii dunia tena, watu naona tu wako pamoja hapo.
Unataka kunimaliza.
Watu hata watangazaji unapata ameroga mwenzake tena kwa hapo.
Yes.
Unapata dereva ameroga makanga.
Sasa dereva anaongea makanga nini?
Chachanganyika kabisa hata kazi ya.
Well, okay, anyway, ilikuwa ni SwalaKuu. I don't know why you're even glorifying this topic. Sijui kwa nini hii topic ya urogi huwa unaishabikia nini
Ndio nasema aombe msamaha. Watu warogane na wasameane.